Sasa nitakuonyesha.
Wewe sio malkia tena. Kwa sababu
Malkia mama, Malkia mama, Malkia mama.
Mdogo wangu. Mdogo wangu vipi?
Dada Witi, dada.
Witi?
Witi anataka kuniua mimi.
Witi anataka kukua wewe Witi. Ah, yaani Witi kafikia hatua anataka kukua wewe sasa hivi. Ah, hilo haliwezekani. Yaani mimi siwezi kukubali, yani analo. Juzi nimekupeleka hospitali, daktari kasema hauna tatizo lolote. Lakini leo hii Witi yeye anajifanya yeye ndio jeuri, anataka kukumaliza wewe mdogo wangu. Mimi siwezi kukubali. Sasa huyo Witi atanitambua mimi ni nani, ama zake ama zangu mimi. Nitadili naye, atanijua mimi kama mimi ndo dada yako. Sawa? Naomba kuanzia leo yule mwanamke ni mbaya, niachana naye kabisa. Wale familia yao ni wachawi kupindukia. Unanielewa?
Nilikuwa nimelala. Ghafla nikahisi kama Witi amekuja. Lakini baada ya kuamka nikamwona kwa macho yangu kabisa amekaba shingoni.
Naomba uachane naye yule mwanamke, mimi sitaki kumuona kabisa. Atanijua mimi ni nani, nitamnyoosha. Sawa? Naomba usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Kuwa na amani mdogo wangu.
Mume wangu. Unaondokaje na wakati nimekuwekea chakula mezani?
Nazungumza kuhusu chakula. Unaongelea kuhusu chakula? Nishakwambia humu ndani mimi ninachotaka ni mtoto na sio chakula chako hicho unachokiongelea wewe.
Ina maana mume wangu hili jambo liko serious namna hii?
Mimi na utani na wewe. Nina utani na wewe mimi na ninachokiongea ninamaanisha, na nikwambie hivi, mimi ninachotaka nikija hapa niwe kama wanaume wenzangu, nifika hapa kitoto kinisumbue baba, mara kimeshika miguu, mara kimefanya hivi, mara kimefanya hivi. Hiyo ndio furaha ya ndoa. Furaha ya ndoa sio kula na kunywa na kulala.
Lakini mume wangu, wote sio kwamba mimi mwenyewe napenda. Tumuombe Mungu tu tutapata mtoto mume wangu.
Unaongelea kuhusu Mungu? Unaongelea kuhusu Mungu? Basi wewe Mungu nataka umuombe ili akupe hiyo mimba. Mimi ninachotaka nikija hapa nione unakimbia, unaenda kutapika, unarudi, unaenda kutapika, unarudi. Hiyo hapo ndo utajua kama Mungu amefanya kazi na sio vinginevyo. Na nikwambie hivi, ninapotoka hivi, umeona Mungu wa kutoka ikirudi pancha. Bali katafute mtoto mbele ya safari, niache.
Wewe bwana. Wewe bwana. Kumbe una vitu vizuri humu ndani ndugu yangu na huniambii. Ah.
Unataka kwanza vitu gani tena?
Sasa wewe urafiki wako ndugu yangu na kwa sasa ni urafiki wa ukiwa na shida. Lakini kwa mwezio kwenye vitu vizuri vizuri kama hivi hatushirikishani.
Funguka ndugu yangu.
Ndugu yangu ni kabinti nimekaona hapa wakati naingia. Tena sijakaona hata vizuri, nimekaona kwa nyuma tu. Kana kako vizuri mashallah.
Oh. Yule binti ni kama dada yangu. Maana ni mpangaji mwenzangu tu hapa.
Mm.
Vipi? Ana mtu?
Nilivyomchunguza hajawahi kuingiza mwanaume yoyote. Kwa hiyo sidhani kama ana mwanaume.
Huyu ndugu yangu tena. Eh? Mimi unanijua kabisa mimi. Niko serious. Hutaki na mimi niwe na
Karibu mama. Naona umechoka sana.
Umejuaje?
Umetoka mbali sana. Utakuwa umechoka. Kunywa tena.
Asante.
Mtoto yuko vizuri. Alafu nimeona mnaangaliana macho, sio eh? Unataka kumsaliti Witi wewe?
Siwezi kumsaliti Witi. Siwezi kabisa.
Ndio sicheze sasa, nipe namba yake.
Nitajaribu. Nitajaribu kumuomba.
Ndugu yangu na wewe ndugu yangu, unajua kabisa mimi niko single. Eh? Au unataka niendelee kuwa hivi hivi? Eh? Unanicheleweshea mambo ndugu yangu. Okay. Unajua leo ni weekend. Nimekaa pale nyumbani nikaona naboreka, nikasema ngoja nimtembelee rafiki yangu. Eh? Na Mungu sio Asumani, tunakutana na vitu vizuri kama hivyo hapo. Kwa hiyo sasa mimi nikukimbie. Sijua hichi kitu kipya nilichokiona ndugu yangu. Nikakiwekea sawa mipango kichwani.
Basi haina shida.
Ete.
Ila sitakusindikiza, naendelea kwanza kuzisoma sheria hizi.
Ndugu yangu Mteli, ni muda mrefu sana umepita tangu mpenzi wako apate matatizo. Kiufupi, familia yao wamehangaika sana kuhakikisha anakaa vizuri, muda mrefu sana, lakini imeshindikana. Kwa hiyo nikiwa kama mtumishi wa Mungu nikaamua kumchukua na kwenda kuishi naye pale kanisani kwa ajili ya huduma ya maombi. Maombi yamekuwa yakiendelea na mpaka saizi tunamuona amepata afadhali. Lakini kuna kitu ambacho kikaa kinamchanganya, kinamuumiza. Wewe kama mtu wake wa karibu, mtu ambaye ulikuwa na malengo yake mengi sana, ni kwa nini haujawahi kuja kumuona? Ni kwa nini hata hujawahi kufikiria zile moment zenu za nyuma ukaenda kumwangalia na kumuona kama mpenzi wako? Kwa hiyo akaona nimlete siku ya leo hapa angalau asikie sauti yako, unasema nini wewe?
Sikiliza basi. Rafiki yangu, wewe hakuna unachojua kuhusu huyu mwanamke na familia yake. Huyu mwanamke sio mtu kabisa. Huyu na familia yake lengo lao mimi waniue, ni wachawi wakubwa kabisa. Yaani sikutarajia kabisa kama huyu mwanamke atakuja tena hapa. Huyu mwanamke ni mchawi kabisa na kila kitu mimi najua. Unanielewa? Na hata ile siku ya shughuli ile ilikuwa ni propaganda tu, ila lengo lao lilikuwa ni mimi waniue. Huyu mwanamke sio mtu. Yaani huyu tena ikiwezekana muondoke kabisa.
We Mteli, hivi uko sawa kweli wewe? Yaani mimi leo hii na familia yangu tumekuwa wachawi tunakuroga wewe. Wewe una shida gani lakini? Mimi mchawi na familia yangu tunakuroga wewe. Hivi unamuelewa huyu? Kwa hiyo leo hii mimi nakuroga wewe. Kile kipindi chote nimekaa na kusubiria wachumba wanakuja na wakataa. Mimi leo mchawi nakuroga wewe. Hivi uko sawa kweli wewe?
Nisikilize wewe. Kila kitu mimi najua, maana Maswele amenipeleka kwa mtaalamu na mtaalamu akaweka wazi kabisa kwamba huyu na familia yake lengo lao mimi waniue. Eti nilikuwa nakusubiri. Kwa hiyo ulikuwa unanisubiri lengo lako niue? Eh? Lengo lako niue?
Hebu sikiliza Mtele. Wewe ni mtu mzima na una elimu zako ndugu yangu. Wewe leo hii wa kumsikiliza Maswele kweli? Yule Maswele ni MC na kila siku wao wanajifunza maneno ya uongo.
Kuwadanganya watu wafurahi. Leo hii ndugu yangu unaidhalilisha elimu yako kumsikiliza Maswele. Ah, ndugu yangu.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi simwamini Maswele. Nimekwambia Maswele alinipeleka kwa mtaalamu na mtaalamu ameweka wazi kila kitu. Kwanza sikiliza. Sitaki mambo yawe mengi. Hebu ondokeni nyumbani kwangu. Ondoka!
We, sitoki. Tena siondoki. Sasa kama wewe ulizoea kuchezea hawa wanawake wengine, ni huko. Hapa kwangu umechemka. Utanioa, utake au usitake.
Kwa hiyo unanipandishia kibezi nyumbani kwangu, si ndio? Unanipandishia kibezi? Hebu ondoka.
Sitoki.
Nimesema ondoka!
We, huo upumbavu leo mwisho. Wewe ni mwanaume wa namna gani? Unataka mwanamke akupendeje wewe? Nakuuliza. Sasa ole wako siku nyingine usubutu kuinua huo mkono na kumpiga huyu mwanamke, ndipo utakuja kunitambua mimi ni nani. Twende.
Kwenda. Unaacha kunitetea mimi, unamtetea mwanamke mchawi huyu.
Hapo kuna kitu nimekumbuka mke wangu.
Kitu gani tena mume wangu? Maana kinaonekana cha furaha sana, kimekufurahisha.
Yaani na hichi kitu mimi naamini utakipenda, maana mimi ni jambo la heri. Kuna sehemu nimepita nikasikia kuna mtaalamu, namaanisha mganga wa kienyeji yule, haki ya Mungu nakwambia, yule atatusaidia tupata mtoto.
Nani?
Namaanisha mganga wa kienyeji.
Mume wangu mganga? Labda mume wangu nikuulize swali moja. Yaani wewe unaamini kwamba mganga ndo anaweza akatatua hili jambo? Kwamba mganga ndo anaweza akatatua situation ambayo tunayopitia sasa hivi? Na kitu kingine mume wangu, mimi toka nimezaliwa sijawahi kukanyaga kwa mganga na sitokuja kukanyaga kwa mganga na sitegemei kwenda kwa mganga. Halafu mume wangu, mbona hata kwenye vitabu vya Biblia vinaandika, yani ukiangalia hata Sara mwenyewe ana miaka kibao hajapata mtoto.
Mke wangu kimya. Hivyo vitabu unavyoviamini wewe vimekufikisha wapi mpaka sasa hivi? Tumeenda kwa wachungaji wangapi? Umeombewa na wachungaji wangapi mpaka sasa hivi miaka inazidi kwenda, hamna mtoto, hamna chochote. Yaani ndio maisha gani tunaishi humu ndani?
Mume wangu, kwani ni sisi tu ambao tumechelewa kupata mtoto?
Kimya bana. Mimi ni mwanaume lijali. Ninapopita kwa wanaume wenzangu napita natembea tembea. Nashindwa hata kusimama kujiamini kwa sababu sina mtoto, mwaka wa 5 sasa hivi. Vitabu kitu gani? Walioishi kwenye vitabu ni kina nani? Yesu mwenyewe alisema anakuja mwaka 2000, lakini kilichokuja kutokea kimekuja kizazi cha 2000, kizazi chenye laana, UTI, gono, vitu kibao, uchafu wa kutosha. Wewe unaongelea kuhusu vitabu? Why for vitabu? Siwezi kuvumilia upumbavu wa namna hiyo. Labda nikwambie kitu. Kuanzia leo, kama hutaambatana na mimi kwa mganga, basi jua kuna mwanamke mwenzio yupo njiani anakuja. Siwezi kuvumilia upumbavu wa namna hii. Mimi napitaje mbele ya wanaume wenzangu na vimba na mimi mwanaume sina mtoto, sina chochote. Nakwambia kama hatujaambatana kwa mganga, utakuja kuniona mbaya. Humu ndani utakuona kwa kuchunga mbavu mkubwa.
Mungu wangu, kitu gani kimemkumba mume wangu mimi jamani? Mungu naomba simame. Simama jamani, utetee ndoa yangu Mungu. Kitu gani kimemwaminisha waganga ndo kila kitu Mungu? Basi ndo aliyonipa mume. Kwa nini lakini Mungu? Mungu naomba simame na huyu mume wangu jamani, ni kitu gani kimemkumba Mungu wangu mimi? Mungu.
Hivi Mteli amepatwa na nini? Maana hayo yote anaongea ni sio Mteli, sijawahi kumuona hivi. Hayo maneno yote anaongea nashindwa hata kumuelewa. Yaani hata sijui kawaje. Mimi sielewi amekuwaje Mteli.
Mimi kitu ambacho nilikuwa nakiona, hebu tusifikirie kwanza juu ya haya yanayoendelea. Hebu tuzingatie kwanza na kuhusu kupona kwako. Sasa utakapokaa vizuri, tutakuja tukae naye vizuri huyu bwana na tutamhoji kiundani, atatueleza shida ni nini. Kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu au kuna maana ya kuendelea kulidiscuss hili jambo lake. Labda tu tuende kanisani tukaendelea na maombi basi. Mimi salama eh?
Na huyu mwanamke anaenda wapi? Ukute huyu ndo anayemchanganya Mteli sasa. Ngoja nifuate.
Hebu subiri. Hebu sikiliza, hebu sikiliza. Huyu mwanamke hahusiani chochote na Mteli. Nakumbuka kuna siku moja nilikuja, Mteli alinielekeza kwamba yule ni mpangaji mwenzie. Kwa hiyo sidhani kama kuna mahusiano yoyote. Ondoa shaka.
We, usinivuruge na wewe. Hapa kwa Mteli napajua mimi hadi ndani. Mteli kapanga nyumba nzima hii ya kwake. Sasa inakuwaje kwa vyumba gani kule paka apata na mpangaji mwingine? Kwa vyumba vipi pale? Usitaki kunichanganya na wewe. Ngoja niwaendea.
Hebu subiri, hebu subiri.
Mbona muziki unirushi?
Unarusha sana hata ningeenda kwenye mapati, ma klabu nini. Bila kubaisha sana sema mdogo wangu anazingua.
Ah, unabaisha sana baba.
Afande. Hapa ni kwa kina Witi na hao ndo kaka zake.
Wanye, toleni Witi ndani.
Ah, jamani. Mje na ustaarabu, salimieni kwanza mtueleze shida nini, sio mnaanza kumuulizia dada wetu kafanyaje?
Salamu kitu gani? Tumepata Witi hapa, msinipotezee muda, sawa? Kazi nyingi. Naombeni Witi hapa mwana kuna.
Oh, asikia. Dada yetu hayupo wiki ya pili, afu unasema nini hapa?
Yaani nyinyi, dada yenu nyinyi ni mchawi. Ananisababisha mpaka mimi kakaangu anaumwa kila siku, kakaangu anaugua kwa ajili ya dada yenu nyinyi. Sasa hivi nasema hivi, mimi nataka kakaangu apone. Ole wenu. Kakaangu mimi asipopona mtanijua mimi ni nani. Wapumbavu wakubwa, mmekalia kalia uchawi tu.
Oh, wewe leo sikia. Unatuletea sijui afande, sijui mgambo, sijui mpelelezi, sijui nani. Sikia, wewe askari wa kiume haruhusiwi kumkamata mwanamke. Hiyo sheria tunaijua, boni hiyo ya kitambo. Sio wenyewe Andreo wa kitambo hivyo vitu. Sikia wewe afande, tutagawana majengo ya serikali, mshamba tuna wewe demu. Oya, hatutaki ushamba wako hapa. Mmoja tutapigana hapa, mmoja ataenda hospitali, mmoja ataenda polisi. Sikia, uchawi wako huko, hatutaki mambo ya uchawi hapa. Na dada yetu asipoonekana mwaka huu tutakufunga. Malaya.
Mimi nachotaka ndugu yangu apone. Asipopona kaka yangu mimi asipopona, mtanijua mimi ni nani. Hamjanijua vizuri nyinyi washenzi wakubwa. Mmekalia kalia uchawi tu, hamna kitu kingine cha kufanya, mmekalia kalia uchawi tu, wapumbavu wakubwa nyinyi. Sasa ole wenu, kaka yangu afe, mtanijua mimi ni nani. Washenzi wewe.
Sasa mdemu mchawi huyu jamani. Wewe siku ya kumvisha pete dada yetu wewe. Wewe ulipotea na pete. Na uchawi wako na wigi lako hilo kama umeazima. Wewe dada yetu akipotea, dada yetu akipotea, walai tena. Bora niende jela, haki ya Mungu tena. Wewe jivute chizi hivyo hivyo, ni mwenye mweu.
Wasikia nenyewe, sijaja kuchamba ombea hapa. Witi akija aje kituoni mwenyewe. Umenisikia?
Yaani ndio nishaambieni hivyo.
Ondoka bana. Uone.
Mchawi mwenyewe. Wewe nenda huko apone nini mchawi mkubwa wewe. Jamani kuna watu wachawi.
Wasikia. Mimi nikajua dada yetu upo kwa nani kwa Mteli. Hapo si ndo alikuja siku ile kwenye sherehe ya nani dada yetu yule. Akapotea na pete kiuchawi.
Vipi, mbona unashangaa?
Sielewi nguo zako zimekujaje hapa.
Nakuona una uchovu sana. Mimi nimeshaoga, nimeondoa uchovu.
Mbona sielewi?
Wewe uliniambia unanipenda zaidi ya Witi. Kwa hiyo umeamua kuniongopea, umeamua kunichafua.
Nakupenda? Mbona sikumbuki kama nilikwambia nakupenda?
Nakuuliza, umeamua kunichafua?
Hapana. Sina uhakika kama nimekwambia nakupenda.
Okay. Una mke wako anaitwa Zanifa?
Wewe umejuaje?
Mimi nakujua wewe zaidi unavyonijua mimi.
Au Baidia amekwambia wewe?
Sikiliza, mke wako si alifariki akiwa na ujauzito tumboni?
Ndiyo.
Sasa nikwambie, kifo hakinaga siri. Naomba uniambie ukweli, nini sababu ya kifo chake, ili nikusaidie, kwa sababu una matatizo.
Ni stori ndefu sana, lakini ngoja nikuhadithie kwa ufupi. Ni kweli nilikuwa na mwanamke anaitwa Zanifa na nilimpenda sana, ila kutokana na shughuli zangu zilifanya tuwe tofauti. Mi shughuli zangu mara nyingi sana nakuwa za kutoka mikoani. Siku moja kipindi nimetoka, alinipigia simu akaniambia kama kutakuwa na uwezekano nisirudi tena nyumbani kwake kwa sababu ujauzito sio wangu. Hichi kitu kilinishtua sana. Nilijaribu kumpigia simu nikamuomba, lakini hata baada ya kurudi nilikaa naye nikazungumza naye, lakini alisimama kwenye msimamo wake kuwa ujauzito sio wangu. Nikaamua nijiweke kando, na mara ya mwisho niliambiwa kwamba alienda hospitali kwa ajili ya kujifungua, lakini hakuwahi kujifungua, ikatokea bahati
Baba samahani, nimekuja hapa, kuna changamoto kidogo kati yangu mimi na mke wangu. Kwa hiyo
Sikiliza nikwambie kitu. Mambo ya mke na mume haitakiwi tuzungumzie upande mmoja. Mimi nikibadilisha nguo, tutafuatana wote twende kwa mke wako, tutakwenda kuyajenga, sawa?
Sawa, itakuwa vizuri zaidi.
Pamoja.
Baba, kama nilivyokuambia kuwa kuna changamoto nyumbani hapa kati yangu na mke wangu hapa, na takriban miezi 3 sasa siko nyumbani, lakini kipindi niko safarini mke wangu alinipigia simu akiniambia kwamba huu ujauzito sio wangu, lakini pia alikuwa anahitaji talaka yake. Kwa hiyo baba, nimekuita ili uje kumuuliza hii mimba ni ya nani na kwa nini anataka talaka yake aliyokuwa bado mimi namhitaji mke wangu. Kwa hiyo ni hilo tu baba.
Mwanangu, nafikiri mwenzako umemsikia. Uko sawa?
Ndio baba, yupo sahihi, lakini hayo maneno yanafafanuzi.
Ufafanuzi?
Baba, mume wangu ana miezi 3 amesafiri, napiga simu zake apokei, lakini namuona yuko online. Baba, uko tayari mimi nife kwa maradhi mwana? Ana wanawake wengine huko baba, mimi siwezi. Kiufupi tu mimi nahitaji talaka yangu, anipe talaka yangu. Na kuhusu swala la mimba baba, mimi sina mimba.
Baba, umemsikia mzee?
Ya, nimemsikia lakini unajua baba, kiukweli mimi mke wangu nampenda sana, na swala la kuniambia kwamba sipokei simu zake sio kweli, ila kuna wakati mwingine ananipigia simu kipindi nimechoka, Wakati mwingine nimelala, lakini nikiamka namtafutaga na nikimtafuta anakata simu zake. Kwa hiyo hata mimi sielewi baba.
Sawa. Mwanangu, mimi nimekuelewa, lakini ninachosema jambo hili moja, swala la kuomba talaka, kitu ambacho mimi hatakuwa pamoja na wewe, nitakuwa nakuchukia. Sipendi kulisikia hilo jambo, sijui umenielewa. Talaka ni halali anayoichukia Mwenyezi Mungu. Sasa unaiomba talaka, wewe unataka uchukiwe na Mwenyezi Mungu? Mwanangu, sitaki kusikia hivi jambo. Ninachotaka lenu liwe moja na wewe.
Lakini baba, mbona kama upo upande wake? Mimi si binti yako, si unapaswa uwe upande wangu?
Sheria ni msumeno.
Baba, mimi sitaki kwa kweli, mimi simtaki mwanaume. Kifupi nataka talaka yangu, anipe talaka yangu.
Yaani nikupe mimi nikupe talaka au yeye akupe talaka? Acha ujinga. Hebu mpianeni mkono, biashara ishe. Sitaki ujinga mimi hapa. Yaani uje hapa mimi nimruhusu bwana akupe talaka wewe? Mimi baba nakuomba ruhusa.
Mimi nashukuru baba. Safari njema, ngoja nikutoe.
Asante sana.
Peleka mimi babangu.
Ah, kweli baba?
Ndio babangu.
Mimi nakusema kitu kimoja, wanaume sio wa kuwakazia sana. Ifike mahala unalegeza. Mfano mimi sasa hivi wanawake sasa hivi mzo wengi.
Baba bana, wewe nao hujanizoea. Kuku wangu manati wa nini? Yule wa kwangu hapa achomoki. Yaani kiufupi yule yani ananipenda. Yaani aongee kitu kwangu, ndio maana mpaka anakuambia analialia. Oh, sijui nini. Kwa hiyo baba, ile ondoa hofu.
Basi kama hivyo mimi nashukuru, mimi nachosema kwamba endeleeni vizuri, maisha mengine yaendelee. Mimi nikuage tu mwanangu. Asante sana.
Sawa baba, hata hivyo mimi nina njaa, nataka niende nyumbani nikapike.
Basi tuko pamoja, isipokuwa kama kuna uwezekano chochote unanifanyia.
Baba usijali. Kesho nitakuja nyumbani nitakupa.
Asante sana.
Haya, bye baba.
Ah, mke wangu, kumbe hujafika mbali. Mbona kama umenuna?
Hivi wewe unasaishia na kuogopa? Au unasaishia ulivyomwambia baba namuogopa? Sasa nisikilize nikwambie kitu. Simuogopi baba wala sikuogopi wewe. Na hapa naondoka tena sasa hivi. Wewe umegoma kunipa talaka yangu.
Mke wangu, yamekuwa hayo, mbona sikuelewi? Eh? Unaondoka kwa sababu gani? Wakati tumeshazungumza ameisha mke wangu. Hebu mke wangu, acha masiala bwana.
Nimebadilika, nimekuwa kijana, nimesema naondoka tena sasa hivi.
Usifanye hivyo. Kwa sababu mimi bado nakupenda na nahitaji sana kuishi na wewe. Subiri, subiri kwanza mke wangu, subiri. Sikiliza mke wangu. Yaani mimi sitaki upate shida mke wangu. Kwa hiyo kama kuondoka, bora niondoke mimi mke wangu. Ila wewe endelea kubaki hapa hapa.
Wewe unanitisha, wewe nenda bana wewe.
Mke wangu, wacha mimi niondoke, sitaki upate shida.
Sepa bana wewe. Ulijua nakutania? We sepa bana.
Lakini kama kukiwa na changamoto yoyote, usisite kunipigia simu. Kwa maana nampenda sana mwanangu.
Maneno vitisho hivyo. Hata kwenye kanga vipo. We tembea bana. Ulijua natania? We nenda. Mshamba nini? Shenzi.
Mwanangu, nilishakwambia mchezo wa kuwakazia wanaume haufai. Leo matokeo ndo haya. Huo umekaza moja kwa moja, na sisi wanaume tuna kinyongo. Leo ndo hili limekukuta.
Mimi senti tano hapa nilipo sina. Haya, huyu mtei ndo nilikuwa tegemeo langu mimi. Kipata chochote baba. Baba, haya, leo mimi sasa hivi hapa niko juu ya mawe. Hatujaandaa kifaa chochote. Na hapo nategemea kesho kesho kutwa kwenda kujifungua. Tunafanyaje? Na mtei mimi mtei nimeshafika mpaka kwake. Haonekani. Haya. Tunafanyaje mama ngeshakuwa namna hiyo?
Yaani baba bana, nimeshakosa. Nimetenda kosa, kurudia kosa ndo kosa babangu. Mbona uyaachi mambo yakaenda? Alafu baba, nimeenda hospitali nikapima, nimepungukiwa na damu.
Mama yangu.
Sasa hapa nawaza sijui itakuwaje wakati wa kujifungua. Yaani kiufupi baba, mimi nachanganyikiwa. Sijui nifanyeje babangu. Niko kwenye kisa mwanao.
Sio wewe unayechanganyikiwa, ninayechanganyikiwa mimi. Sababu mimi ndio ilibidi yote niyabebe mimi. Ni senti tano sina, nafanyaje mwanangu?
Baba, naomba.
Ah? Nini tena? Mwanangu, tunafanyaje?
Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa mimi na Zanifa.
Huo ujauzito ulikuwa ni wa kwako, ni kwa sababu tu ya wivu wake, na ukweli wako ndio uliokusaidia. Ungenidanganya, ungeingia kwenye matatizo makubwa. Sasa nakusaidia kwa sharti moja.
Sharti gani hilo?
Uko tayari?
Ya, niko tayari kwa sababu maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu. Maana kazini bosi kanisimamisha, hata mchumba wangu pia hanitaki tena. Kwa hiyo maisha yangu magumu sana. Kwa hiyo niko tayari kukusikiliza hiyo sharti lako, maana nahitaji sana msaada.
Sasa nataka unioe.
Nikuoe?
Nafikiri umenielewa. Mtemi, nafikiri umenielewa.
Malkia mama, Malkia mama, Malkia mama, Malkia mama.
Lozi, nimekupeleka pale kwa ajili ya kulipiza kisasi, sio mapenzi. Nimekukanya mara ngapi unashindwa kunielewa? Yule baba yako.
Nisikilize mama, wewe uliniambia yule sio baba yangu. Uliniambia mimi ni jini na yeye ni mwanadamu. Wewe ulisema umpendi, sasa mimi nampenda, na nimegundua kuwa ulimwongopea ukamwambia kwamba mimi sio mtoto wake. Sasa nataka nijue baba yangu ni yupi, na kama huwezi kuniambia basi huwezi kunitenganisha na yeye kwa sababu nampenda.
Kelele huko! Ina maana umeamua kufuata njia zako eh? Na bila kunisikiliza mimi mama yako. Sasa nitakuonyesha.
Wewe sio malkia tena, kwa sababu nguvu zote ninazo mimi na nina uwezo wa kufanya chochote.